Habari zenu ndugu zangu wa Kongomani, tuichambue Kongo ndani ya uongozi wa Felix Tshisekedi baada ya kuchukua madaraka mikononi mwa Joseph Kabila, rebel kutoka Rwanda aliyejifanya Mkongomani, akaiba rasilimali za nchi yetu, akauza vitu mbalimbali na akaiacha Kongo ndani ya umaskini kati ya nchi zinazotajwa hapo Afrika. Akatengeneza magengi hayo tunayoyaona siku hizi ambapo wanaitwa M23. Hii M23 inaongozwa na Joseph Kabila, ndiyo aliyehusika kutengeneza haya makundi ya kudai haki wakati hawa watu sio Wakongomani, kwa sababu hakuna Mkongomani ambaye anaweza akadai haki na anajua Kongo ni nchi yake. Mimi na wewe tunajua haya makundi yanasapotiwa na Joseph Kabila, ambapo anajua connection alizozifanya kuwafanya hawa watu wakubalike kwamba nao ni Wakongomani, na hivyo kuidhoofisha serikali ya Tshisekedi kutokupiga hatua kama alivyotegemea. Kwanza, Tshisekedi na Joseph Kabila wanatoka chama kimoja, na makubaliano ambayo waliingia kwamba Tshisekedi akiingia madarakani afate kile ambacho Kabila anakisema, na hivyo yeye ndiye atakayekuwa anamuongoza kwa kufanya mambo kama ni ya kukoneti, kuuza rasilimali za nchi, kuongea na wazungu, kuongea na hizi nchi ambazo zinazotumika na Rwanda ili kuendeleza mifumo ambayo ilizofisha, ilifelisi nchi yetu mpaka tukawa hapa tulipo. Nini ambacho Tshisekedi anachokifanya? Kwanza, hatua za kwanza kabisa anazozifanya Tshisekedi kutoa nchi yetu kwenye haya mambo ya vurugu ni kuhakikisha anachukua deals au yale makubaliano ambayo yamefanyika kati ya Rwanda na nchi yetu ya Kongo kwa upande wa hii mikataba ambayo inayowafaidi wao watu kutoka Rwanda kuleta fujo Kongo imeingia kwenye mikono ya Wakongomani. Hapa mimi namaanisha kwamba kuna contract ambazo huwa zinasainiwa na nchi, zinasema kwamba wewe tutakupa hichi na sisi tutakupa hichi. Kwa hiyo hii mikataba Rwanda ndiye ambayo anaisaini hii mikataba ya kusema kwamba mkipewa hichi, mkiletewa haya maendeleo, mkiletewa hichi na sisi mtatupa mali. Na hii ndiyo kweli, kwa sababu ukiangalia Rwanda, Afrika ina maendeleo mazuri. Ukienda Kigali sasa hivi utakuta kamji kameendelea kabisa kuliko miji mingi ambayo ipo nyumbani kwetu. Na huo ndio mchezo ambao Joseph Kabila aliungana na Kagame kuipora nchi yetu mali, na hivyo imemfanya Tshisekedi akutane na vikwazo vingi sana kuitoa hii mikataba kwenye mikono ya hao waasi kutoka Rwanda kuingiza kwenye mikono ya Wakongomani, ikiwa saini zimewekwa na mikataba imeandikwa. Na ndio maana sasa hivi unamuona rais anasafiri maeneo mbalimbali kuhakikisha hii mikataba imeingia kwenye mikono ya Wakongomani au kwenye serikali ya Wakongomani, kwamba ninyi ambao mnaotaka mali zetu njooni tukae chini tufanye mikataba ili muwe mnakuja kuchukua mali au mulete amani ili mtujengee makampuni, mtuletee maendeleo sisi Wakongomani. Ndo hatua ambazo anazozifanya Tshisekedi hivi tunavyoongea na wewe. Unaweza ukasema kwamba rais anatembea sana, rais anapoteza hela nyingi sana badala ya kufanya maendeleo, lakini anaonyesha juhudi hizi ni za kuhakikisha ametengeneza mahusiano mazuri na hawa mabeberu, kwa sababu mabeberu ukikataa kufata kile ambacho wanachokifanya au wanachokitaka, watahakikisha wamekuondoa au kwa sumu au kwa kutumia mtu ambaye watamlipa aende akuue. Hivi ndivyo nchi za Afrika zinavyoendeshwa. Ukikataa kile ambacho wamekisema, wewe inabidi uwe tayari kukabiliana na kukoswa koswa kama anavyokoswa Traore wa huko Burkina Faso. Rais wetu anapiga hatua kwenye huu upande ili hizi fujo kwanza zipungue, halafu ndipo alete maendeleo ambapo wakongomani wengi tuta. Hizi hatua anazozipiga rais wetu za kusafiri kwenda maeneo mbalimbali, kwenda Ulaya, kwenda Marekani, kwenda China, kwenda Uarabuni, kuongea na hawa mabeberu kuhakikisha Kongo ina mahusiano mazuri na hizi nchi ambazo ukikataa kile ambacho wanachokisema hapo unajiingiza mwenyewe kwenye matatizo na uweza ukauawa na ndugu yako kwa njia ambazo wanazotumiaga hawa mabeberu. Lakini nafikiri pointi yake sio kuwaogopa mabeberu. Yeye amechagua kupambana kuhakikisha Kongo ina amani hata kama itakosti rasilimali za nchi yetu. Hicho ndicho kitu ambacho anachokifanya. Unaweza ukasema anasafiri sana, anapoteza hela, lakini kuiletea Kongo amani na iwe na stability inabidi upige hatua kama hizi za kuhakikisha unatafuta hizi contract, unatafuta hii mikataba na hizi nchi tofauti tofauti ambazo zinapiganisha nchi yetu kulingana na hichi ambacho anachokitafuta, ambapo tunajua ni rasilimali, kuliko rasilimali zetu kutumika na wageni na huku wananchi wetu wanakufa. Yeye amechagua kwamba rasilimali kama watazichukua wazichukue kupitia mikononi mwetu sisi Wakongomani, hivyo Kongo kusiwe kuna vita. Na hiyo ndio imemfanya aende huko Washington DC kuongea na Marekani kuhakikisha hivi vita vimeisha. Hivi vita havitoisha overnight. Hizi vurugu haitoisha kwa sababu wamesaini eti wale M23 watoke pale, kwa maana wana cheni kubwa na wao kuna nchi zingine ambazo zitawasapoti ili wabaki pale kuipora nchi yetu. Kwa hiyo hii ni kazi ngumu sana ya kuitoa Kongo kwenye mikataba ambayo imeachwa na Joseph Kabila kipindi yupo madarakani na kuwapa nguvu hawa M23 kuongea au kujibizana na kile ambacho wanachoambiwa na serikali ya Marekani. Usizani kwamba wanamjibu Marekani kwa sababu wapo wao wenyewe. Hawa watu wanasapotiwa na nchi zingine, na hii ndiyo michezo ya siasa. Wakishaona Marekani amemwacha na nchi nyingine inamtaka, kwa sababu wote wanagombania mali ambazo zilizopo hapa, na sio nchi moja, ni nchi tofauti tofauti zinakuja hapa ili kila nchi jichunie kile ambacho wanachotaka kukichukua ili kuendeleza mambo yao. Rais Tshisekedi hata kama anakutana na hivi vikwazo, haimzuii yeye kufanya mambo ya maendeleo, kujenga mabarabara kwenye hii miji mikubwa mikubwa kama Kinshasa, Lubumbashi, huku ambako hakuna vurugu, kuna vurugu ndogo. Na hivyo tumesikia taarifa kwamba ametengeneza l'Université de Kananga, ambapo wale ambao mmepata nafasi ya kutembelea mitandao ya kijamii mmeona kitu ambacho amekitengeneza ni kitu safi sana, ni kitu kizuri sana. Joseph Kabila kipindi yupo madarakani hakuwahi kutengeneza shule ambalo lina mvuto wa kisasa kama hii university ya Kananga ambayo ipo vizuri kabisa. Kwa mimi nimepata nafasi ya kuiangalia, ni kitu safi, na mambo mengine ambayo ametengeneza na yale ambayo yalikuwepo ameyafanyia marekebisho. Kuitengeneza nchi kubwa kama Kongo ionekane ina maendeleo ni kazi kubwa sana ambayo inaomba asaidiwe na watu wengine, na hivyo nchi yenye machafuko kama Kongo, vita vinaendelea upande mwingine, itampa yeye misukosuko ya kufanya yale malengo ambayo aliyokuwa akitarajia. Lakini anatengeneza hata huko Fizi tumesikia ameenda kutengeneza shule la jeshi kuhakikisha watu ambao wanaopigana wazalendo bila mazoezi wamepata mazoezi ya kutosha, na hivyo wanajipanga na wao wanaingizwa kama jeshi ambalo litakuwa lina nguvu la kulitetea taifa letu. Maendeleo ambayo anayotaka kuyafanya Tshisekedi yanakuwa kwenye distraction ya hawa waasi Corneille Nangaa pamoja na uongozi ambao ni wa Joseph Kabila na watu ambao wamewaacha. Hili ni group kubwa, hili ni genge kubwa ambalo lina connection kubwa sana ili kuizoofisha nchi yetu. Nchi yetu ina shida sana, na ili nchi ipate maendeleo inahitaji muda mrefu. Hizi nchi ambazo zina amani, unaweza ukaangalia hata maendeleo yao sio maendeleo makubwa sana kama sisi wote tungependa. Unaweza ukaenda Uganda, Kenya, Tanzania, Utakuta kuna mambo mengi ambayo wanatakiwa wayafanye ili na wao wafike kwenye maendeleo ya nchi za kisasa kama Marekani, na bado na wao wana hatua kubwa sana ya kufanya ili wawe na maendeleo kama wananchi wao nao wanavyotaka. Sisi hatuna amani na tunajitahidi kulingana na situation ilivyo. Tshisekedi anajaribu kwa uwezo wake, sisi Wakongomani inabidi tuwe wavumilivu. Na rais ambaye ataifikisha nchi yetu labda kwenye maendeleo sio yeye, lakini at least anapambana, anaonyesha uzalendo tofauti na Joseph Kabila ambaye tulijua amekaa muda mrefu na kufanya kitu chochote baada ya kuingiza hawa waasi kuja kuifanya nchi yetu iwe hapa ilipo. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea nchini kwetu, vita, ubaguzi, hawa watu wanadai haki, mambo ni mengi. Kuna division ambayo ni kubwa hapa nchini DRC, na hivyo inamkosesha Tshisekedi amani au utulivu wa kujua nini ambacho anaweza kakifanya, barabara gani atengeneze, kitu gani ambacho anaweza kakileta kituletee sisi wananchi ambao tunaopenda kuiona nchi yetu ikiwa na maendeleo kama nchi zingine za Afrika. Mimi nafikiri Tshisekedi hafanyi vibaya kutokana na uongozi ambao ameuchukua kwa mtu ambaye alifanya mikataba ya ajabu sana na kuifeva Rwanda kuzitumia rasilimali zetu na kuiacha nchi yetu maskini. Kuitoa hii nchi ambayo ni maskini kwenye mikono ya mabeberu, waelewe kwamba wanaweza wakaja Kongo kuomba hizi rasilimali na wao wakatufanyia maendeleo sisi Wakongomani, wala sio Rwanda. Ni kitu kigumu sana, na ndo changamoto ambazo anazozipitia rais wetu. Hata kutengeneza jeshi, baadhi ya watu ambao wapo kwenye nafasi kubwa kubwa za kijeshi ni watu ambao wametengenezwa na Joseph Kabila, na hata hivyo wasaliti wapo, wanataka wafanye kazi yake kuwa Wakongomani wasielewe kwa sababu ya maslahi yao binafsi. Hawa watu hawaipendi nchi yetu, ndio maana wanamzungumzia vibaya Tshisekedi. Mimi siwezi nikamlaumu kulingana na circumstances ambazo amekutana nazo, vikwazo, miundombinu, mipango ambayo ilikuwa imepangwa, kwa sababu nchi ambayo haina dira ni ngumu sana kuongoza. Nchi ambayo kuna wauni au majambazi wengi au watu ambao si wazalendo, ni vigumu sana kurudisha nchi kwenye mstari, na huo ndio ugumu ambao anaokutana nao Tshisekedi, lakini anajitahidi kadri anavyoweza, kwa maana mimi na wewe tunajua ni mzalendo, hata kama hafanyi vile tunavyotaka kwa spidi tunayoitaka, lakini vikwazo vipo, na ndio maana Kongo ipo hapa ilipo. Ulikuwa na mimi hapa Hussein Kubwa ndani ya Kubwa Family TV hapa Cleveland, Ohio. Usisahau kusubscribe channel hii wewe kama Mkongomani. Asante sana.